J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Dar es Salaam Young Africans anamkaribisha Ahly hapa. Baka Day, watu wanapiga zao misuli, ishara kwamba kule ambapo asili anapotokea Ibrahim Bacca. Na jana tuliona mzee wake alifika pale Jangwani akaongea na wazee pale mawili matatu, kwa sababu leo ni siku muhimu sana. Tuko hapa na kaka yeye ambaye amejitokeza mapema sana, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, amekuja kuipa support timu yake. Habari za asubuhi bwana.
Asante, nzuri kabisa tu, habari za asubuhi.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Majina kwa faida ya mtazamaji ni nani?
Kwa faida ya mtazamaji, kwa jina naitwa Bakari bin Jumaa, lakini bin maarufu Mzuzu.
Mzuzu. Una jina kabisa la wajina wako ambaye leo kapewa siku yake.
Ya. Ya, sio dakta kabisa yani. Ya.
Sasa unatokea maeneo gani?
Natokea ni mkoani Mara, mkoa mmoja naitwa wilaya ya Bunda.
Umetokea Mara direct au kwa sasa makazi yako Dar es Salaam?
Makazi yangu ni Mara, nimetokea Mara direct moja kwa moja.
Umekuja kwa ajili ya Yanga au shughuli nyingine?
Nimekuja kwa minajili ya Yanga.
Wataka kuwaona Ahly leo.
Nataka kuwatazama mabingwa wa kihistoria jinsi wakicheza na vibonde Al Ahly.
Vibonde kwa nini vibonde?
Natazama soka lao leo kwa level ya Yanga siwezi kuipima, maana kama wamecheza na Makoro wametoa nao sare na sisi tumewakanda hamsa. Naona sina shaka kwamba Max pia Nzengeli, Stefano Aziz Ki ambaye ni ufunguo wakishirikiana na Pacome Zouzoua, naona wanakwenda kufanya na kibwana mdogo kijana mmoja anaitwa Msamboi Clement Mzize. Naona timu yangu anakwenda kunipa ushindi.
Lakini bwana Bakari mpira upimu hivyo kwa sababu ameshindana na Simba Sports Club, hawajafungana, kwamba wewe unaweza kumfunga Ahly.
Ni kweli unachozungumza hapo, nazungumza na mtu wa football kabisa, si kwamba nabahatisha. Yaani mimi ni mtu wa football, nikitazama hata juzi hapo wametoka kupata sare katika taifa lao, umeona. Kwa hiyo ninachokipima nikitazama mimi Yanga, unajua leo Yanga wanaizungumzia timu kwa kuwa iko katika ardhi ya Tanzania. Hii Yanga leo ingelikuwa haiko iko nchi tofauti na ardhi ya Tanzania, leo Yanga ingekuwa ikizungumziwa tofauti kabisa. Yeah, na
Sasa mmepokeaje Baka Day? Naona kama kawaida mmekuja na misuli. Misuli bwana inauzika sasa hivi.
ni swadakta kabisa. Ni jambo jema, maana kwanza moja ni hamasa ya kumjua kwamba Ibrahim Bacca, kujua kwamba kumbe huko nyuma kuna mafansi wananikubali. Umeona? Kwa hiyo ni mojawapo ya kumpongeza Ibrahim Bacca ikiwa siku yake ya leo, basi na sisi tunapaswa kumsupport.
Sasa kitengo cha ubunifu Yanga, kitengo cha habari unakiambiaje?
Naam.
Tunaona mlikuja mlianza na Aziz Ki Day, mkaja na Maxi Nzengeli, watu walichomekea sana.
Naam.
Sasa hivi Baka Day tunaona mmevaa misuli.
Naam. Ni jambo jema na waendelee kuwa na huo ubunifu ili hata upande wa pili wajaribu kuiga hivi vitu tunavyovifanya. Maana tunafanya vitu vinatia hamasa, basi kwa kila mtu aliyopo karibu basi ajifunze kwa kupitia hiki kitu kwamba kwa nini Yanga wanafanikiwa hivi watu wanahabari.
Una katika ubunifu ambao wamefanya nani Dar es Salaam Young Africans, tumeona kwa upande wa Simba Sports Club wamekuwa wanapiga majungu na nasema leo lolote linaweza likatokea. Hivyo basi mvae leo vitu vya kuzuia ndani. Sije matokeo kama mabovu hapa mkavua misuli hiyo.
Blaza, sio kweli. Aiza mtu ambaye hakuwahi kucheza football. Mimi unaozungumza hapa ni mtu wa football kabisa. Umeona? Yaani ni mtu wa football. Umeona? Na shabiki yoyote wa Simba ukienda inawezekana ajue hata mpira. Ila wao wanajua kubwabwaja tu. Sasa mimi sijaomba kubwabwaja, na unapomuona shabiki yoyote wa Yanga pale lazima ajue football. Umeona? Na mpira una mambo matatu, kuna kufungwa, kuna sare na kuna ushindi. Ndio aina ya football jinsi ilivyo. Naam.
Leo napata una hakika kupata pointi 3, mbona umekuja, ndio maana umekuja hapa. Unaona leo unaondoka na magoli mangapi katika hizo pointi 3?
Naondoka akikaa vibaya ataondoka na hamsa.
5.
Yaani akikaa vibaya ataondoka na hamsa, lakini akilegeza kuna goli ya Pacome Zouzoua, kuna goli ya Max pia Nzengeli.
Ahly huyu bingwa mara nyingi klabu bingwa.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wako Dar es Salaam na bado hawajafika Dar es Salaam?
Bado hapo bado asisikia hajatupia hapo.
Kwa hiyo leo wote wawili watatu leo mapo watatupia.
Kama kawaida, Masa Messi wa Ivory Coast lazima afanye kijambo hapa.
Kikosi cha Gamondi leo nategemea kitakuwa kikosi cha aina gani kutokana na mechi iliyopita dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad tuliona mlipoteza pale nchini Algeria. Leo nategemea kitakuwa cha aina gani?
Ni kweli Yanga alipoteza pale Algeria, si kwamba alipoteza kwa performance mbovu. Yanga ndio timu pekee ilitengeneza imepoteza mechi, lakini ilionyesha performance kubwa sana. Kichwa asili Yanga si kwamba ni uchovu wa wachezaji, baadhi walikuwa na uchovu kutokana, ukitazama kikosi cha Belouizdad ni mmoja tu mchezaji wao aliyokuwa amekwenda national team. Nusu ya timu ya Yanga yote ilikuwa national team. Kwa hiyo ukiwatazama na ule muda wa makutano walikuwa na ule uchovu, ndio ulitokea yale matokeo mabovu Yanga kuyapata.
Mwenye mtani wako leo yuko ugenini, yuko kule nchini Botswana anacheza na Jwaneng Galaxy. Nini unakiona leo kwenye mechi yao ambayo inachezwa mapema sana saa 10?
Wanacheza saa 10, wanapaswa kujipanga kuangalia kuganga ajayo, maana yale ya nyuma yote waliyopata wanapaswa kuyasahau. Wajifunze kitu kwamba tayari tumeshapata sare tukiwa katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo hapa tunapaswa kupambania pointi 3.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.